Ndio habari yako mzee Kilinge, kwa mara ya pili nakuja hapa tena ili nikusikilizie una vitu gani, unipe vitu kwanza mpaka saa hizi hapa. Afya njema?
Bwana afya njema, nashukuru Mungu.
Mwamko?
Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Plani yako ya leo?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu, Mungu kaniwezesha kaniamsha salama pamoja na familia yangu. Alhamdulillah tupo. Unaona bwana, mpaka tunapumua namna hii, kuna wengine hawajapumua, kuna wengine wako hospitalini. Kwa maana sisi tulioamka salama tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na wote walio
Mashabiki wako na wanachama wanakufuatilia, uwape sasa zilizopo ndani kwako.
kwanza mimi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu timu imerudi salama. Unaona jana tulienda kuipokea pale. Unaona bwana, tumefika, tumetulia, tumemsikiza engineer alivyoongea ile. Unaona bana. Kwa maana mimi sina mengi sana kuongea, lakini kuna vitu inabidi niviongee sasa. Yale yaliyokuwepo kule tuachie viongozi. Yale walioenda na barua kule sisi tusifocus sana sisi mashabiki. Yale tuachie viongozi, sababu viongozi wa Yanga ni waeledi, ni wasikivu na wana elimu na wamesoma. Unaona, wanajua kwamba hatua hii nani awepo huku nani awepo huku. Sasa sisi mashabiki sio kazi yetu. Kazi yetu sisi tuhesabu tumefanyaje kwanza, tumeshotoka. Tusisikilizie yale itakuwaje itakuwaje itakuwaje, tutaenda tuende au atamua nini atamua nini, tukaumiza kichwa ikawa tena tunashindwa kufocus mengine. Kwa maana mimi ninachowaambia mashabiki wenzangu na wanachama na wapenzi wa Yanga, unaona bana, nataka niwaambie neno moja tu. Tuna mechi tarehe 10 ambayo tunacheza na Dodoma FA, na sisi ni ikiwa ndo mabingwa watetezi wa FA. Maana yake bingwa mtetezi akitoka mapema inakuwa tatizo. Maana yake la kwanza hilo. La pili, tuna mechi ya tarehe 14, unaona bana, na Singida. Tatu, tuna mechi ya tarehe 20 na Madunduka Simba aka wazee wa kufa kiume. Maana yake mimi nawasii mashabiki sasa, nawasii wanachama wote wa Yanga Afrika, nawasii wapenzi wote wa Yanga Afrika, nawaomba viongozi wa matawi wote Tanzania mzima wa Yanga Afrika. Imefika wakati sasa kule tumetoka, tumepambana hali na mali, tumeshikana tukafika sehemu tulipofika, na hapa sasa kwenye ligi huku tushikane, tusife moyo, tupambane kwa hali na mali. Fitina tuliokuta kule na huku kwenye ligi kuna fitina hizo hizo, wasisahau wakajisahau kwamba kule tumefanywa fitina na Musekwa, tumefanywa fitina na Mamelodi, tumefanywa fitina na Kafi. Fitina za kule huku zipo za Karia, tusisahau hata kidogo. Mimi na kwanza hilo ndo nataka niwaambie hilo kwanza, tusisahau hata Selusi kwamba huku tusimsahau Karia na yeye fitina zake na bodi yake ya ligi. Sio tukasema wapo kule kule huku tukajisaulisha. Tupambane, tushikane, tulivyoshikana, vikao vya matawi viendelee na kushikana na kuwasiliana, unaona bana, ili tuendee hii michezo iliyokuwepo. Twende tukafocus na Dodoma. Tupambane nao. Dodoma sio mdogo, yupo kwenye ligi. Huyu Dodoma yupo kwenye ligi na tumecheza naye kwenye ligi. Ina maana huyu sio kusema kaokotwa tu kaletwa. Dodoma yupo kwenye ligi na yeye tumekutana naye kwenye nini? Kombe ili hapa la shirikisho. Tunataka kucheza Azam. Sasa hivi nahisi kama limebadilishwa jina. Kwa maana hiyo sasa twende tukapambane Dodoma tung'oe. Mabingwa watetezi watokagi mapema. Bingwa mtetezi wowote alio sawasawa na akili timamu atoki mapema. Bingwa mtetezi ni kufika fainali. Bahati mbaya atoke nusu fainali.
Umewasikia Dodoma walivyosema kwanza, wamejinasibu kwamba na wao kama mmeshatolewa kule, na wao wana haki ya kuja kuwatoa, sio kuwaogopa. Wana haki ya kuja kuwatoa. Wewe unalionaje hili?
Hayo maneno hawaongei wao. Mimi nataka niwaambie wana Simba, hakuna timu ndogo inaweza ikakolomea Yanga kwa sasa hivi ya Tanzania hii. Hakuna timu ndogo inaweza ikakolomea Yanga wa Tanzania. Ukiona timu inakuwa na kiburi, basi nyuma yao basi kuna watu wanawaboost. Mimi ndo naambia Mzee Kilinge. Wameamini wajaamini, haya ninawapa.
Kwa maneno Dodoma kuongea zile kauli kwamba yeye sisi tumetoka kule, ana jeuri ya kubishana na sisi Dodoma. Yaani jeuri ile ya kuongea kusema sisi tulivyotolewa na Mamelodi, yeye na yeye anakuja kututoa hivyo hivyo. Jeuri hiyo hana. Ila sasa tumuendeke kubwa. Hakuna mechi hata moja kuenda kitoto kwa sasa hivi. Kwa sababu tuvae chupi 2292 elfu. Tuende na mapanga na malungu na maskadi na kila kitu. Tunamwendea Dodoma tukampomonde. Tujipange. Hayo maneno aliyosema atakuja kuyaongea kwenye pichi kipindi ambacho umeisha mpira. Sawa. Kwa maneno kama kaongea hivyo, basi muache alichokiongea, atakuja kukiona cha mtema kuni. Kilichomtoa kanga manyoya hapa katikati ni nini? Atakuja kuiona Yanga Afrika. Ila sasa wao kama wameongea hivyo kusema eti hao Yanga wafanyeni hivyo, ila mimi ninawasihi kwa sababu naona tumecheza na Azam wakatuvunjia wachezaji wetu. Tunaenda kwenye mashindano tu ya maana tu ambao Simba walipewa flavor na huyu Lukalia, sisi hatujapewa hivyo kitu. Tukapewa na Azam, Azam akaambia tumieni huo mchezo kwa vunja, ataogopa mtawafunga. Kweli wakatuvunja wachezaji mpaka leo majeruhi wametukosti. Sasa na wao wasilete za kuleta wakatufanyia fujo kwa wachezaji wetu kwa sababu tunaenda mechi na Simba.